Mtazamaji wa Ambwene Media, nipo na diwani wa kata ya Matundasi Mheshimiwa Kimo Choga. Tunataka tupige story mbili tatu kuelekea Ambwene Media Cup 2024. Yeye kama diwani amelipokeaje katika kata yake? Ameipokeaje Ambwene Media Cup? Habari?
Salama salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Safi, naona leo tumekuja kutembelea. Mheshimiwa diwani, wewe katika kata yako umeipokeaje Ambwene Media Cup mwaka 2024 au tuseme?
Kimsingi niseme tu kwanza, ndugu mwandishi wa habari, mapokeo yangu nimewapokea kwa mikono miwili, na mpaka nimefikia pahala unanihoji kwa kiwango hiki, kikweli mpaka na hofu naweza nikakosea, kwa sababu nina furaha kubwa sana. Ni kwa nini na furaha? Nimeona ni wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi vikubwa. Alafu pia nimeona mnazungumzia tu kwamba kwa Matundasi. Ni kweli jambo hili kwa ukubwa linafanyika Matundasi, lakini kulingana na ukubwa wa jambo lenyewe na hii ligi ya Ambwene Cup imekwenda kuheshimisha wilaya zima na hata mkoa, ambapo ni kwamba tunakwenda kutoa mifano ya kuigwa, yani ndani ya mkoa wetu, lakini pia na wilaya zingine. Ninaona kabisa mazingira kwamba zitakwenda kuiga mfano huu wa hiki ambacho kinaweza kufanyika. Ni kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu sio kujifurahisha tu, lakini tunafahamu kabisa kwamba michezo sasa hivi ni ajira, au niseme tu mpira ni nini? Ni ajira. Lakini pia mpira ni nini? Ni afya. Kwa hiyo na mimi kama diwani wa eneo hili ni lazima nifurahi sana. Na kwa nini niseme tu nafurahi? Kwanza mjue ni kwamba ni utukufu wa Mungu, kwa sababu ni jambo la kihistoria. Huko nyuma sijawahi kusikia yakifanyika mambo makubwa kama sasa hivi Matundasi. Umeona juzi tu hapa tulikuwa na nini mnaita festival nini?
Home Festival.
Home festival limefanyika kwa ukubwa sana mpaka watu sehemu mbalimbali nje ya mkoa wa Mbeya wanauliza, jamani, hapo ni wapi? Ni Dar es Salaam, ni wapi? Lakini tunaambia hii ni Matundasi, wilaya ya Chunya. Kwa hiyo ni jinsi gani watu wanapenda kuibua vipaji vya watu, watu wanapenda kuona kwamba wanafanya hayo mambo. Na niseme tu, kuna watu wanafikiri labda kufanya hivi vitu ni kwa sababu ya utajiri. Hapana, ni talent, ni future ya mtu na namna gani ambavyo anawiwa kuisupport serikali. Na niseme hile linalofanyika na Ambwene ni kuisupport serikali kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tuna mambo mengi na sisi kama serikali ya kufanya, lakini kuna watu wadau ambao wanajitokeza kuhakikisha kwamba vitu kama vinafanyika. Lakini faida nyingine tunaona kabisa kwamba kupitia hii michezo saa zingine inapunguza hata mambo yasiyokuwa ya lazima. Nikisema mambo yasiyokuwa na lazima, ndugu mwandishi, ni pamoja na uvutaji bangi, uvivu na vitu kama vingine. Kwa hiyo mtu anakwenda kupata afya, anaenda kazini, anarudi, anaenda kupata afya ya kutosha pale, lakini vile vile tutakuwa tunaona vipaji mbalimbali, tunapo hata pa kuongelea. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kupitia hilo nina furaha kubwa sana na nimefurahi, na nitoe wito kwamba wananchi wote wa wilaya ya Chunya na nje ya wilaya ya Chunya kwa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake, karibuni tushiriki pamoja katika Ambwene Cup, ambayo pia mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lupa, Mheshimiwa Masache Njelu Mlugala Kasaka, naye tutakuwa naye siku ya uzinduzi wa Ambwene Cup hiyo tarehe 1 mwezi wa 10 2024.
Una kipi cha kuambia vijana wa halmashauri ya Chunya kwa sababu Ambwene Media Cup imebeba Chunya nzima kama ulivyosema na Mbeya kwa ujumla?
Ninafahamu kwamba washiriki wa hii Ambwene Cup asilimia kubwa nimeona katika mitandao kuna timu ambazo ziko ndani ya wilaya hii ya Chunya. Na mimi pia nikiwa kama diwani naitumikia halmashauri ya wilaya ya Chunya, lakini pia ni diwani wa kata Matundasi. Mimi niseme tu ukweli, karibuni tushiriki, lakini timu yoyote itakayotoka kwenye mji wangu wa Matundasi ikichukua hili kombe, mimi tena itakuwa imeniheshimisha zaidi, hilo siwezi kukwepa. Niseme karibuni, lakini mimi nitafurahi zaidi tena kwamba timu yoyote itakayotoka ndani ya Matundasi yangu kama itachukua hili kombe, wajue kabisa diwani wao watakuwa wamenifurahisha zaidi maradufu. Mengine na mimi kwa hicho ambacho watakwenda kukifanya, nafikiri nitatamka neno hapo baadaye kwa heshima ambayo watakuwa wamenipatia.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante.
Asante sana.